Refresh.
It's another Wednesday and producer Lizer amestep in kwenye refresh, and recently tunazidi kuona ukipiga hatua kubwa kwenye career yako, and just few weeks back ulikuwa Coke Studio and we all know ilikuwa ni mara yako ya kwanza. Just talk about the experience uliopata kukutana na wasanii wa nje and working with them.
Kwanza naweza nikasema, unajua kwenye sijui nisemeje, Coke Studio ni, yani naweza nikasema ni kitu kikubwa. Mtu kichaguliwa pale ni kitu kikubwa sana. Ni producer wengi wao wanatamani kuwa pale, kuonekana wamechaguliwa pale. Kwa hiyo mimi yani walivyoniselect kwanza nimefurahi, nikaona hao kumbe na mimi nimefanya vizuri mwaka huu mpaka nimechaguliwa. Nilifurahi sana. Uzoefu kwa kuwa mimi na miaka mingi sana kwenye muziki, japo sina miaka mingi sana katika kufahamika, lakini na miaka mingi sana katika hii kazi yangu. Kwa hiyo uzoefu naweza nikasema mimi uzoefu ninao. Kwa hiyo haikunisumbua sana kwa sababu kwamba nimefika pale labda nichanganyikiwe au nifanye, haikunisumbua sana. Uzoefu nilikuwa nao tayari.
Na ni wasanii gani nje ya Tanzania ambao tayari mmeshafanya kazi?
Wasanii ambao nimefanya nao kule ni Otile Brown, Nameless na Vera Sidika.
Oho, speaking of Vera Sidika, tunasikia ndo wifi yetu mpya bwana. Naona WCB sasa hivi mnazidi kwenda nje ya Tanzania.
Umesemaje kwanza? Maana kuna neno umechomekea hapo sielewi.
Wifi yetu Vera.
Kwa nini wifi kwanza?
Ah, jamani, si tunaona.
Kwa hiyo kufanya kazi na mtu imekuwa tabu jamani. Hamna, nimefanya kazi, mimi ni producer, yeye ni msanii, tumekutana tukakubaliana kufanya kazi pamoja, tumefanya kazi pamoja na bado tutaendelea kufanya kazi pamoja. Zitakapofika muda wa kutoka zitatoka, lakini hakuna kingine zaidi ya hicho.
Aha. And why hatuoni sana Lizer akifanya kazi nyingi na wasanii nje ya WCB? Au kwa namna yoyote upo limited, or what does it take hadi kufanya kazi na Lizer?
Lizer anafanya kazi na kila msanii, sio msanii wa WCB tu. Sema hapa kwetu bana Tanzania wasanii wetu wengi kuna zile mambo ushikaji mwingi. Sasa kwa mimi si hayo mambo ya ushikaji ni mambo ambayo nimeshafanya muda mrefu. Kwa kipindi hichi ni muda wa kutafuta pesa. Kwa hiyo nakuta mtu akija kiushikaji hawezi kufanya kazi na mimi. Kwa hiyo ukiona watu wengi hawajafanya kazi na mimi unaona mbona Lizer anafanya kazi nyingi, mbona wasanii wengine hawafanyi nao kazi? Ni kwa kuwa wengi wanakuja kiushikaji. Mtu akija kiushikaji mimi sifanyi kazi kwa sababu natafuta na mimi natafuta pesa. Weka pesa tufanye kazi. Kama pesa hamna basi nitaendelea kufanya kazi tu na wasanii wa WCB. Lakini mtu akija kabisa na nia kufanya kazi na mimi tunafanya kazi. Chege mbona alikuja tumefanya kazi. Dully Sykes tumefanya naye kazi. Hey, mtu akija tu kwa nia ya kazi tunafanya.
Refresh.